Hivi sasa wajua matatizo ya fedha niko nayo, lakini usijali, tapata bagi jipya pesa tukipata na vitabu vipya, lakini natakurudi skuli. Lakini kwanza twende hospitalini ukapate matibabu.
Yanko ya hospitali ndio.
Imekuwa hospitali?
Kweli amuishi visa. Wewe uliona wapi jini likatibiwa hospitali, miti ikafukuza watu ikatibiwa hospitali? Uliona wapi?
Sasa inamaanisha wewe waelewa mambo ya mashetani eh? Yaani ugonjwa huyu mtoto waujua vizuri kumbe. Si ndio?
Wewe umsikia akisema fukuzwa na miti, sijui mara akilala sijui aona nini, sijui akilala sijui akifanya nini. Leo kwa kupeleka na hospitali, si mwadanganyana?
Mimi huyu nitampeleka hospitali.
Haya maradhi ya hospitali haya.
Nakwambia huyu atakwenda hospitali whether you like it or not.
Babu hapa hapa ndio hospitali. Mama, kinachotakiwa uniform shule.
Shule nitaenda lakini mpaka bagi lipya na vitabu vipya.
Kisa bagi ndio linalokufukuza. Huyu mtoto haishi visa. Nimesema haendi hospitali, anaenda shuleni.
Sikiza mama, jitayarishe twende hospitali. Nione akuzuie. Hebu mzuie nione.
Huko hospitali hata mkaenda hamtapata lamana, huyu mtoto hana magonjwa ya hospitali.
Okay, atakwenda. Toka twende.
Nendeni mtakuja niambia.
Sawa. Hebu inuka twende.
Hospitali, hospitali, Rohani upelekwa hospitali.
Ndio. Kulingana na vipimo ambavyo tumempima huyu, hana ugonjwa wowote.
Yaani hana ugonjwa wowote huyo.
Hana ugonjwa wowote. Yaani msichana waona nini?
Wakati mwingine nikitoka shule naona kama miti inanifukuza, alafu nasikia sauti zinaniongelesha, nasikia kama kuna mtu ananifukuza nyuma yangu.
Unajua msichana bado mdogo sana. Huyo mpepo mchafu na atakana umweke Mwenyezi Mungu mbele. Ushasikia? Haya yote yatakuondokea. Huo ndio ushauri wangu. Naonekana mnamkemea kemea sana huyu.
Kwa kweli daktari, huyu msichana wetu hatumpigii kelele kabisa. Tunakaa naye kwa uzuri. Yeye analotaka tunamtimizia.
Kitu mimi nakushauri na namshauri huyu na nataka kumsaidia. Nitawaandikia dawa za kutuliza bongo lake, aende akachukue, ziko bongo li relax, hana ugonjwa wowote. Sawa?
Sasa mama, yule daktari anasema wewe si mgonjwa na wala huna neno, lakini jambo gani linalokutatiza wewe? Maana kila uchao na kuona wewe mzidi tu. Haswa nini kinachokusumbua? Hebu niambie.
Mi naona matatizo yangu si ya mbali, ni ya hapa hapa.
Si mbali.
Niambie, umekwenda mbwani huko hospitali?
Daktari anasema hana ugonjwa, amempima kila kitu,
Na mlipokuwa mwatoka hapa naambia nini?
lakini
Huyu hana tatizo lolote huyu.
hana tatizo vipi? Wewe saa zote wasema huyu hana tatizo, na mtoto mwenyewe wajua mwenyewe anavyosikia.
Sawa, mimi napenda kusema hana kitu. Huyo mtaalamu aliyokwenda pima amewambia nini na mimi nimewambia nini?
Lakini
Lakini nini wajisumbua bure? Hana kitu. Wewe una nini wewe? Mgonjwa, una nini?
hebu achana na huyu mtoto tafadhali, kwa hisani yako. Hebu mama, twende ndani, pita ndani kapumzike, mwache apite. Ala, hebu mpishe huyu.
Hodi? Karibu. Aya, karibu.
Shikamoo mimi.
Marhaba, vipi?
Poa, naomba kuongea na Stacy. Si yuko?
Sesi yuko. Ngoja kwanza, nakwambia yuko, sijakwambia uingie ndani. Ah, wewe ni nani?
Ah, mimi ni mwanafunzi mwenzake nasoma naye.
Mwasoma naye.
Yeah.
Kwa ndo umekuja soma huku kwangu eh?
No, nimekuja kumwangalia tu.
Kuja muona.
Eh.
Stacy! Stacy!
Mambo.
Poa poa, niambie.
Poa.
Siku mbili bana sijakuona shule, sijui una shida gani?
Niko sawa tu, lakini sijisikii vizuri leo.
Jisikie vizuri, umeshaenda hospitali?
Ah, bado si shida hospitali.
Wewe. Si shida hospitali, shida gani wewe? Shida gani?
Si ashakwambia hana shida. Ndio loyafuata hayo, sio? Nakuuliza usininyamazie ukaniwekea sura hapo kama fundo la gunia. Nakuuliza ndo loyafuata hayo?
Hapana.
Toka nda zako. Toka nenda, washanga nini? Haya, na wewe. Ndio yapi yale? Mwaulizana nini?
Amekuja tu kuniuliza mbona siendi shule.
Alafu kwa hiyo sasa wewe siri za ndani humu watakwambia watu, baada hapo ambie hey, yona majini yule, yona vituko wala wafuga majini, sio? Ndivyo unavyotaka hivyo eh?
Sijamwambia.
Na hivyo ndivyo unavyokuja na rafiki hivyo. Umejiacha kabisa waya waya. Wazi wazi unakuja kwa na rafiki. Rafiki ndio kusaidia mambo ya kusoma, yeye kuuliza mambo ndani mfanye nini? Wataka kuniletea shida. Naona mamako ameniita hapa, muje muniletee tabu. Mwataka umaarufu kupitia jina langu. Pita ndani. Pita ndani. Nini wewe? Una nini saizi? Kuna mtu wapi mwanangu? Mbona una shida wewe lakini usiku huu kelele hizo za nini?
Nimesikia sauti.
Kuna nini?
Kuna mtu.
Mtu huyo mtu gani jamani mwataka kutia pressure usiku huu unapiga kelele?
Mimi pia nimesikia sauti.
Nyinyi basi shida yenu moja. Mbona mimi niko chumbani kule sauti sijaisikia?
Sasa uko huko utasikiaje wewe?
Sauti hizo mimi sizisikii. Watu hao mimi siwaoni, muona nyinyi tu. Hebu ngoja kwanza, tulia tulia, ngoja nikulete maji unywe.
Lakini wasikia nini mama?
Baba, nataka nikwambie kitu.
Niambie.
Wajua.
Hebu wataka umwambie nini?